Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ameelekeza Jeshi la Polisi na Uhamiaji kuhakikisha wanamkamata na kuzuia hati ya kusafiria ya mkandarasi anayejenga mradi wa kituo cha ukaguzi cha pamoja kilichopo Muhalala mkoani Singida. Dr. Mwigulu amesema kuwa mkandarasi huyo aliaminiwa na serikali kwa kupewa ujenzi wa mradi huo wa kimkakati uliosimama kwa zaidi ya miaka 4 tangu mwaka 2016. Mradi huo unaojengwa na kampuni ya Impresa D Construction Engine E Mastovani SPA ulipaswa kukamilika mwaka 2018. Ametoa agizo hilo leo Ijumaa tarehe 21 Novemba 2025 wakati alipokagua mradi huo katika ziara yake ya kikazi mkoani Singida, ambapo atakagua miradi ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi. Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema kuwa jitihada zimefanyika za kuona mradi huo unaendelea, lakini mkandarasi amekuwa akileta ugumu katika utekelezaji. Na nukuu, mkandarasi huyu alitangazwa amefilisika na hawezi kuendelea na mradi na alielezwa alipie fidia Tanzania kwa sababu ameicheleweshea mradi. Naelekeza kamishna wa uhamiaji, kamata hati yake ya kusafiria, asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Hii ni hujuma ya wazi wazi. Hii ni dharau ya wazi wazi anaifanyia nchi yetu. Jeshi la Polisi, mtafuteni mkandarasi huyu popote alipo. Tumemwajiri, tunamlipa, lakini anajiamulia kama aendelee na kazi au asiendelee. Huyu ni mhalifu, akamatwe mpaka jambo hili liishe, amesisitiza Dr. Mwigulu. Mheshimiwa Dr. Mwigulu amesema kuwa wakandarasi wa nje wanapaswa kufahamu kuwa wanapokuja kufanya kazi hapa nchini watambue Tanzania imewaajiri na sio wajione kama wao ni mabosi. Ninaelekeza wale washirika wetu katika mradi huu ndani ya mwezi huu jambo hili liwe limekwisha. Watuambie wanaendelea ama waendelee, na kama wataendelea, waziri wa ujenzi uwapatie wakandarasi wadogo wamalizie kazi hii. Hii nchi ni yetu na tuna wajibu wa kulinda, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametuambia hakuna mjomba, tuna mama tu anaitwa Tanzania. Aidha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu ameiagiza Wizara ya Ujenzi ihakikishe inasimamia mradi huo ili ukamilike na itumie wakandarasi wazawa. Ninawahakikishia mradi huu tutaujenga na kuukamilisha, alisema hivyo Waziri Mkuu ambaye kimsingi ameagiza mkandarasi akamatwe. Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.